G. G. G.
Kila kapundo wewe ni msumbufu. Haya unataka nini?
Kana kwamba kuita kwangu kote hujanisikia binti. Eh? Usiniangalie hivyo. Una macho mazuri kama taa za Land Cruiser binti. Unanivuruga wewe. Hmm? Hakika nakupenda. Unajua kuna misemo ya kizungu wanasema I love you. Na nimetokea kukupenda kweli. Jaribu kunipa nafasi binti. Eh? Jaribu kunipa nafasi ufaidi maisha yangu, ufaidi kukujali kwangu. Eh? Binti, nimezaliwa kwa ajili yako mtoto. Nataka hiyo rangi yako niifanye iwe maradufu, iwe mara mbili ya hapo. Uwe mzungu we mtoto wewe. Eh, Ji.
Kwa yani kuniita kote kule, kujipigisha makelele kule barabarani, unanifatafata nyuma kama mkia. Ndio unataka kuniambia huo utumbo?
Kueleza hisia sio dhambi. Kukwambia kuwa nakupenda sijakosea. Naeleza kile ambacho kipo moyoni mwangu. Eh? Jaribu uje, enjoy na mimi.
Ah, kweli wewe unanichekesha jamani.
Ji, tambua kuwa nakupenda. Narudia kuwa nakupenda. Natambua kuwa nakupenda tena binti. Hmm? Ji. Wewe mtoto. Mtoto ananivuruga huyu. Na tayari ameshaelekea kibla huyu.
We nani? We Mami G wewe. Mami G. Mimi nakuita bana kule kote. Unisikii na wewe. Unajua nimeanza kukuonea pale. Wakati unakatisha nikasema huyu ni Mami G mimi. Namjua. Kwa sababu nikwambie kitu. Huo mtindo wa nywele huo, hakuna aliyesuka hapa mtaani. Hujawahi kukutana na binti kwenye huo mtindo. Huo mtindo umeutoa kwa kina Beyonce kule mbele kule wa Marekani ndo naona huo mtindo. Alafu nikwambie umebadilika sasa hivi. Yaani umekuwa mtu wa kitofauti. Nikikuangalia kwanza hiyo sura yako, yaani kama imebonyezwa bonyezwa hivi kama mkate. Nakupenda mimi wewe.
Ah, sasa mimi hapa nilichobadilika ni kitu gani? Kila siku si ndo niko hivi hivi.
Hapana, sasa hivi umechange kidi. Mimi najua mimi. Yaani nikikwambia kitu nishakifanyia uchunguzi miaka mingi mimi. Toka kitambo mimi nakusumbua. Hebu kaa hata siku moja kwanza, tafakari kwenye moyo jinsi mimi ninavyokupenda. Unausumbua mtima wangu. Mtima mimi unakaa, kuna siku unakuwaza wewe tu. Hakuna maendeleo mengine yoyote sifanyi kwa sababu yako mtoto wewe. Na kitu kingine ulichonichanganya sasa hivi zaidi, hivyo vimeno sijui umebandika lipstick. Umeweka gundi humo. Napenda mimi. Nakusumbua muda mrefu. Basi hata kaa siku moja basi unifikirie, ujue kwamba mimi nakupenda. Nifanye nini mtoto wewe ujue mimi nakupenda? Na kati ya wanaume ambao watakuhudumia wewe ni mimi. Sitofanya kitu chochote, kwanza hutopika. Hutofanya shughuli nyingine yoyote. Mtoto utakuwa unaenda dukani, unarudi. Ukiingia ndani ni miti. Hakuna kitu kingine. Mimi nakwambia haki ya Mungu, wallahi Mungu ananiona ni shahidi mimi.
Hivi mjue nyewe ni mna vituko. Tena mna vituko sio vya kitoto, ni vikubwa balaa. Kwa hiyo nyinyi mmepangana mje kuniambia leo huo utumbo wenu. Nimekutana na mwenzio kule ananiambia maneno hayo hayo. Na wewe tena hapo unaletea tena habari hizo hizo. Mmetumana au?
Mwenzangu mimi, hao achana nao. Hao achana nao. Hao ni watu ambao wanataka kukuharibia wewe, kukuji proud proud, kumbe hawana mapenzi wala nini. Kuna mwanaume atakuja kukupenda zaidi yangu wewe. Hajatokea hapa duniani. Mimi ndo ambaye nakupenda kushinda. Hakuna kidume chochote kitakachokupenda wewe. Tena sipendi, waambie. Sipendi wakusogelee mimi. Wewe ni moyo wangu mimi, sipendi moyo wangu uje kuvurugwa vurugwa. Figo yangu na maini wewe ndo unaiendesha mimi mtoto wewe. Nikubalie basi. Hebu jaribu kujifikiria hata siku moja jinsi gani upendo wangu ume make sense. Nakupenda mtoto. Mtoto.
Aya, asante. Baadaye basi.
Baadaye kwa hiyo sasa nani? We Mami G. Nijibu basi hata kidogo basi. Kwa hiyo hapo nakuja kuchukua jibu baadaye au? Mami G.
Halafu sasa hivi mimi ninachokipenda kule nyuma sasa anavyotembea kama vile nimekuwa kama yamefungushwa hivi kwenye mfuko afu yanarukaruka hivi. Yanarukaruka. Mimi ndo napenda haya Mami G bana. Usinifanyie hivyo Mami G. Mami G wewe. Sasa mimi nifanyie sasa ni hapa nielewe nini kama umenijibu au nini bana? Ah, Mami G mimi unanichanganya bana. Mimi sipendi bana. Sipendi na wewe bana Mami G. Ah, sipendi mimi. Sipendi bana mimi. Yaani anavyonichanganya hata kumwangalia naona. Bana nakupenda sana.
Vipi?
Unaniuliza vipi yani kuhusu nini?
Umefuata nini hapa?
Yaani mimi ndo nikuulize wewe umefuata nini hapa? Sio unaniuliza uliza mimi. Hivi wewe kwa nini utulii nyumbani kwako wewe? Una kazi za kufanya muda wote pilika pilika pilika. Mimi nimekuja hapa kwa my husband. Alafu nimemletea zawadi nikwambie sasa nikuchane. Na zawadi ni kubwa. Nimekupiga mwingi hapo.
Eh? Unamletea mtoto mzuri takataka kama hiyo? Eh? Takataka inayokatalia kwenye meno, akila vinabaki kwenye meno. Eh? Hebu angalia. Special.
Sipendi kabisa mimi kunionyesha onyesha hivyo vijito vyako wewe. Alafu huyu mtoto wa kike unapomletea hivyo vidide, si unamaanisha kwamba yeye ni malaya mtangaji huyu? Ndio maana unamletea hivyo. Kwa hiyo anyonye nyonya una maana gani wewe? Una maana gani?
Hebu nipishe wana nipishe.
Hapo bwana mimi sitaki bwana, nitazingwana mimi sitaki.
Ah, wewe.
Kapando, kapando, kapando sitaki bwana, kapando.
Vipi, mbona nyumbani kwangu mnanipigia pigia makelele? Shida nini?
Ah, huyu alikuwa anataka nimwelekeze vitu.
Mimi hamna. Huyu ndo anapiga
Msumbufu sana.
Huyu bwana hata mimi ananisumbua. Yaani wewe hujui tu.
Ehe, shida yenu ni nini?
Nimekuletea zawadi. Nimekuletea hiyo zawadi ni kama ishara ya upendo. Kukuonyesha kwamba kiasi gani moyo wangu una don't touch. Moyo una excuse. Ndio maana nimekupa hiyo. Na sio hiyo, nitakupa vitu kibao mimi. Nitakupa mpaka papa na mpa papa. So huyu mwe huyu.
Huyu kidogo anakuleteje mtoto mzuri biskuti na katalia kwenye meno. Mbona mkuletea hicho kitu urambe usikie radha yake. Sawa. Kwa hiyo tutaongea baadaye.
Naombeni mnisikilize. Maana naona kwa muda mrefu mnahangaika. Alafu naomba niwaambie kitu. Mimi nataka mwanaume mwenye upendo wa kweli.
Ndo mimi hapa sasa. Ndo mimi.
Mwanaume mwenye kupenda, mwanaume mwenye kujali. Sio mwanaume wa kuniletea hivi vijidude vyenu, japokuwa nimevipokea. Kwa hiyo nyinyi wawili, ili niwaachanishe huo mgogoro wenu, naomba hapa mtoe hizo kwato zenu, muende huko mkajadiliane kati yenu nyinyi wawili, nani ni mwanaume bora na sahihi, ili mimi ndo niwe naye.
Yaani mimi nikajadiliana na huyu. Eh? Huyu.
Una akili wewe.
Wewe ndo huna akili wewe. Kwa sababu sikutegemea mbele ya mtoto mzuri utakuwa una nani hivyo. Mbona una shobo wewe?
Unanivurugia, nilikuwa nimeshapanga mipango, nataka nije niongee naye maneno mazuri huyu.
Kwa ndevu hivyo wewe.
Una akili wewe.
Mtoto hapendi hizo ndevu wewe mshenzi. Tulia hapo sasa. Unaenda wapi wakati tumesema tujadiliane? Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Mimi naweza nikakupiga banzi mpaka ukasikia usingizi.
Hivi mfano unampenda kweli G?
Ah.
Haya maswali unayoniuliza nadhani unajua kabisa majibu yake ni yapi, ila tu unaniuliza basi tu kwa kunikejeli. Ukweli ni kwamba G nampenda, na sio kumpenda tu, namtaka, na sio kumtaka tu, namjali pia. Nilitamani awe mwanamke wa maisha yangu, lakini pia najua kabisa wewe pia unampenda, tena unampenda vibaya. Hii sasa inani stress kichwani.
Na imani hisia zangu na zako hazitofautiani sana kwa G. Kila mtu anatamani kuwa na mwanamke wa kariba ile. Moyo wangu unazungumza makubwa juu ya G. Moyo wako unazungumza makubwa juu ya G. Na natamani sana mimi niwe naye kuliko unavyodhani wewe. Kwani tukifanya maamuzi ambayo yanaweza kawa ni sahihi kwetu, kusudi kuwa kila mtu awe na furaha, kila mtu awe na mtu ambaye anampenda, tukaamua mimi na wewe tukubali tummiliki mwanamke mmoja, anaweza kakataa hilo?
Wewe, inawezekanaje hiyo issue unaniambia? Yaani haijawahi kutokea duniani kote, haijawahi kutokea hiyo kitu, lakini leo ije kutokea kwetu sisi, wapi nitaweka sura yangu? Hapa nilipo najiuliza, nawezaje nikavumilia hiyo hali? Hiyo hali ni kubwa sana na tena sio ndogo. Usiongee tu kwa kuchukulia ni hali ya kawaida, ina make sense kwenye kichwa, ina interest, ilinigata sana. Unamaanisha kwamba wewe uwe mume mkubwa na mimi niwe mume mdogo? Ategeza.
Usifanye kitu kwa kuifurahisha jamii. Fanya kitu kile ambacho moyo unahitaji. Usikie moyo wako unataka nini kwa G. Kama kwako inakuwa ngumu, kumbe ni bora wewe utuache na G, yani uondoke maishani kwa G, mimi nibaki na G. Sababu kila mtu kati yetu anamhitaji G kwenye maisha yake. Kwa kama umeona hiyo ni ngumu, jamii itakutenga, jamii itakujaji vipi, basi tuachie sisi au niachie mimi na G tuanzishe maisha yetu, na wewe utoke kwenye maisha yetu na G.
Kwa hiyo hivyo ndo mlivyokubaliana? Basi sawa, mimi sina neno. Kama nyinyi wenyewe mmekubaliana hivyo, imeisha hiyo.
Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Nimejikuta najipepea kati na panga mkononi, ila pande so kama nauza mimi mwenyewe nauziwa. Unajua hiyo nyimbo nimeimba mimi. Mimi ndo kweli. Kweli kweli kabisa. Yule dogo Pateni yule nilimwambia mimi ile nyimbo nikuandikia kidogo ndo nikampa yeye akatia boko. Kweli. Hivi vijicho vyako ujue vikunyema hivi. Kweli.
Usiji. Je, unafanya nini kubabana na wanaume? Eh? Wewe si mke wa mtu wewe? Au na wewe mfano, wewe hujui kama wewe ni mke wa Kapondo? Hujui kama wewe ni mke wa Kapondo? Barabarani huku mnafanya naye nini?
Sawa, lakini huyu ni mume wake na mimi mwenyewe pia ni mume wake. Kwa hiyo yule ni mume mkubwa, alafu mimi ni mume mdogo, ndio maana mimi niko naye hapa. Kwa hiyo tumeamua tumlee huyu mtoto huyu kwa sababu wote tunampenda.
Wewe je, ninayasikia ni kweli?
Alafu mama, kwani cha ajabu nini?
Nachanga hata mimi. Alafu mama, tulichoamua sisi kukifanya baada ya kuona kwamba kuna wake wa mkubwa na mke mdogo, sisi tumeamua kuwa na mume mkubwa na mume mdogo kwa sababu huyu tunampenda. Kwa nini sasa haki isiwe sawa kwa wote? Ndio kitu ambacho tumekifanya na kuepuka michepuko. Huyu hapa alipo hatochepuka chepuka nje huyu, tumemkomandi.
Watoto 2000 mmenishinda. Watu 2000 mmenishinda. Hiyo sijawahi kusikia mimi mmemwenza eti mnajuana umewenza eti mme mkubwa na mme mdogo. Hiyo ndo naisikia kwenu kwa watoto wa 2000. Jamani, mbona mtatufanya hii dunia iungue kabla ya muda? Na Kapondo anajua.
Mama, siku hizi wawili wawili cha peke yako kaburi, unaogopa kwani?
Ndio maana mama, ile nyimbo kama ulisikia, siku hizi wawili wawili cha peke yako kaburi, unaogopa kwani?
Makubwa makubwa jamani.
Unaogopa kwenda juma, unaogopa kwani?
Mimi hebu nimsije mkanigonga mkaniangusha mimi.
Bwana, unaogopa kwani?
Ngoja nitafute Kapondo.
Unaogopa.
Weka Kapondo wewe. Njoo nyumbani haraka, mbuzi mmoja wewe. Ha? Aha, nataka uniambie. Yule mwanamke ni mke wako wewe, mke wa mfano?
Mke wetu sote yule mama.
Kapondo.
Eh.
Mke wenu wote?
Eh.
Wewe umelogwa ni kinini? Kakuloga yule mwanamke? Wewe ushaona hapo umewenza? Unajua?
Hilo najua yule ni mke wetu. Mimi na mfano tulikubaliana kuwa tumlee yule G. Mfano awe mume mdogo, mimi niwe mume mkubwa. Kwani kuna tatizo gani hapo mama?
Makubwa makubwa jamani, mtoto sina hapa. Eh? Kumbe unajua?
Sasa mama, cha ajabu nini hapa?
Wewe ushasikia wapi mme mkubwa na mme mdogo? Umeshasikia wapi? Hii dunia leo umeshasikia wapi? Au nyinyi watoto 2000 ndio mnataka kutuletea haya mambo? Ushasikia wapi mme mkubwa na mme mdogo?
Ndo tume.
Utamwacha yule mwanamke?
Kwa nini sasa mama ni mwache?
Utamwacha. Siwezi kuwa na mke wa design ile ambaye anatembea na wanaume wawili ambao wote wanajuana.
Kwa nini?
Utamwacha.
Mimi
Chagua moja, mwanamke au mimi.
kila
Nitakutafutia mke mwingine. Yule sio mke.
kuna muda lazima usikie hisia zangu. Mimi yule mwanamke nampenda mama, nampenda kuliko kitu chochote na siwezi muacha leo hata kesho.
Yule mwanamke utamwacha yule. Utamwacha yule mwanamke nakwambia.
Mama sikia.
Kama mimi mama yako yule mwanamke utamwacha. Umenisikia?
Mama.
Siwezi kuvumilia upumbavu wa design hiyo. Utamwacha yule mwanamke.
Sasa mama, kama hutaki kunielewa, kuna haja gani sasa kuniita hapa? Eh?
Ndio nakwambia hivi, utachagua.
Sasa mbona siniende tu mimi?
Au utachagua kati ya yule mwanamke au mimi. Nakwambia na nitakuachia laana wewe.
Yule nampenda daima.
Wewe nitakuachia laana. Ndio sasa basi wewe ukiendelea na yule mwanamke mimi umenikosa.
Nampenda daima yule mama.
Nikwambie kabisa kubwa jinga wewe.
Sasa. Kama
Mama, shikamoo.
Vipi ji? Nani huyo?
Mama na wewe jamani, kuna vitu vingine sio lazima uambiwe. Yaani ukiangalia tu kwa macho wewe mwenyewe unajua.
Eh? Nani?
mwambie ukweli.
Si mpenzi wangu.
Anajua mwenzio?
Sasa kwa nini asijue? Anajua.
Huyu si shemeji yako, si rafiki yake huyo? Eh? Wewe nao unajua kama huyu ni shemeji yako kwa mfano. Si unajua?
Mke wangu huyu mama. Mke wetu.
Haiwezekani kitu kama hichi. Ngoja nimpigie basi mfano. Na msiondoke, simameni hapo. Hadi aje.
Basi sisi tunaenda.
Subiri.
Ah, yani huyu bwana hapa. Mama huyu kashaanza kuomba mchango saa hizi. Mimi sitaki hayo mambo saa hizi, nipumzishe. Ah.
Halo.
Hey.
Uko wapi? Naomba uje hapa mara moja nyuma kwa Maestro.
Mama, kuna shida gani kwani? Mimi lazima nije hapo kwa mama ya nani Esther? Tutakutana tena sehemu nyingine mama, kuna shida gani kwani? Ehe, ehe, poa, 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 ndakuja. Ah, bwana mama mimi. Kuna matatizo gani kila siku? Yani kama linaisha hili linaanza hili, likiisha hili linaanza hili.
Ah, mfano. Vipi?
Kwema.
Kwema kwema.
Naona baby, mama darling. Asante. Mama. Mama, yani umeniita mimi, umenikurupua ubasi umenishtua sana. Mimi nikajua kuna tatizo kubwa, labda umepata na tatizo kubwa. Mama, unanishtua mimi, moyo wenyewe mdogo bwana. Utakuja kusema eh?
Hilo sio tatizo. Eh? Hilo sio tatizo, kaniambia kwa mdomo wake kama wewe mpenzi wake, hiyo sio shida.
Ah, mama, labda wewe usichokijua ni kitu kimoja. Huyu bwana ni mume wake na mimi pia ni mume wake. Eh? Tumekaa chini tumefanya excuse me, Tumeona kwamba sisi ni wanaume ambaye tunampenda binti mmoja. Sasa hili isiwe tatizo, bora mimi nimpende na yeye ampende, tumuoe tumuweke ndani, asiwe na huko nje, kwa sababu wanawake hao ukiwaachia wanatafuta vidumu pembeni. Sasa mimi unakuta vidumu sisi wenyewe, sisi wenyewe ndio wao ndo waume zake.
Wewe akili una. Hayo mambo yapo wapi? Yapo dunia ya ngapi? Yapo nchi gani? Kwa mwanaume, kwa mwanamke sawa, kwa sababu hata kwenye vitabu imeandikwa sio kwa mwanaume. Na katika ukoo wetu sisi hakuna kitu kama hicho hata kimoja. Si aibu? Je, wakija kujua ndugu zangu, eh?
Mama, sikiliza bana. Moyo wangu umedanja na huyu amedanja. Sisi tulipo tumekufa tumeoza na tunapeana ratiba. Asubuhi anatupikia chai, anampelekea chai, anampelekea chai. Kwenye kulala pia mama, analala kwake siku mbili na kwangu siku mbili hivyo hivyo. Mama, tunapendezeana sana. Sasa cha kufanya sisi tushapenda yani. Wenza tumependa yani. Tumependa. Sasa cha kufanya ndugu yangu, naomba kikanyagio. Bwana mkubwa, tuondoke.
Acha upumbavu. Sasa sikiliza nikwambie, nisikilize nikwambie.
Tuondoke.
Kuanzia hapa tunavyoongea. Kwanza naanza na huyu kwangu simuoni. Nyumbani kwangu asikanyage, usimlete tena.
Namleta.
Usimlete.
Namleta mama.
Nakupa laana mimi nakwambia. Yaani nakupa laana.
Namleta, laana ndo nazitaka mimi.
Nasema hivi, ole wako mlete nyumbani kwangu.
Mama namleta nyumbani, mama namleta.
Haya, na usiniangalie mimi wewe. Yaani usikanyage nyumbani kwangu.
Lazima nimlete.
Tutaona. Laana itakupata, nitakupa laana wewe. Sina mko kama huyo. Pumbavu wewe. Eti namleta nyumbani kwangu mimi unaforce kumleta ole wako. Pumbavu una akili hata kidogo. Ole wako nakwambia.
Kwanza nionje sukari kidogo. Mke wangu asije kaona nini. Imekaa vizuri. Na hii chai ni nzuri. Mke wangu akishaamka tu, cha kwanza anapitisha kitu cha moto tumboni. Na kwa haya marashi ya karafuu yote ya humu. Sidhani kama mke wangu anaweza kuniacha mimi. Nazidi
Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wanajitetea sana kwa tabia yake. Sura yake upole inanivutia. Shepu twiga mwenda pole najivunia. Natamani upenye wabone na kama namba waizone, hata tukigombana usione, washike jembe wakalime. Mapenzi mazuri
wewe unanipigia kelele bana. Mimi namwandalia mke wangu chai hapa, eh?
Aha.
Unaitia nusu chai ya mke wangu wewe, eh? Unataka unifishe vyeo kwa mke wangu mimi.
Sikiliza basi. Wewe wakati unamwandalia chai mwenzako, mimi jana umeona kitu kula chuma hivyo.
Si nguo ya ndani ya mke wangu.
Ndio hivyo sasa, mwenzako mimi jana sambali zote. Nimehangaika sana hivi. Alafu wewe ndo hamna kitu. Unahangaika muda wote na michai, minini, na wakwambia kwa kweli ile show ya jana ameniambia kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa kule tu, wewe ndio utashughulika na kitu kila kitu. Kwa hiyo ni house boy. House boy.
Alafu uwe na adabu wewe. Uwe na adabu. Saa nyingine tutakosana mimi na wewe. Mimi ni mume mkubwa. Nakusema heshima sana. Mkishafanya sawa, lakini mimi mwenyewe najua leo ndo zamu yangu. Unaona, sasa bwana namwandalia mke wangu mambo mazuri. Unaona? Hata kunidhalilisha bana.
Muongo bwana.
Hebu toka bana.
Akisema sikiliza.
Ah, nenda bana. Toka.
Kuna nini hapa?
Huyu bana wewe. Mke wangu nilikuwa nakuandalia kidogo chai. Kwa kuandalia kidogo chai. Toka, toka.
Mimi ndo nimemwambia apike.
Hivi mnajua nyie mimi tabia yenu inaenda kunichosha eh? Mnajua nyie mnakuwa kama watoto wadogo. Yaani asubuhi asubuhi makelele makelele makelele. Sasa panapoelekea na watimua wote wawili. Muende huko mtaani mkazurure kama mbwa wa polisi.
Wewe.
Niache basi, sitaki mimi.
Wewe weka pondo. Eh? Fujo za nini? Weka pondo. Naomba uniandalie chai. Uniletee pale sebuleni. Na wewe mfano. Kachukue nguo ufue.
Nimeanza na hii, unaona hii?
Wewe.
Unaona nini bwana, ngapata mimi sitaki bwana. Wewe sitaki, kwani mpaka unisukume mimi? Siwezi kwenda mwenyewe, mimi sipendi hiyo tabia bwana.
Hebu nenda.
Ni poa ile kama tanuri sasa.
Yaani kama watoto wadogo mambo yenu.
Ah, mke wangu. Sasa chuma huyo wewe. Kweli tunakula bata sie. Kumbe mmemweza raha. Mmemweza raha sana. Pelekee mke wangu chai.
Hii ni maajabu shogangu. Haya niambie. Hawa wanaume wawili wote unalala nao vipi?
Yaani wewe Ashura unabwata. Sasa hapo cha ajabu ni nini?
Shogangu, wanaume wawili si mchezo.
Sasa tulia hapo hapo nikupe data. Hao wanaume wawili hao katika zile siku 7. 3 3. Inabaki siku hii siku moja.
Moja.
Hiyo siku moja katika mkataba wetu ndo siku yangu ya mapumziko. Lakini sasa mimi zikinipanda mpaka kichwani sielewi. Na kukosa wote wawili pu. Nusu saa, nusu saa. Yaani sio kila mmoja na chumba chake. Chumba hiki
Kimoja. We dada wewe, umi, uchoki?
Wewe Ashura naye umejiweka nyuma nyuma kama kisigino wewe. Niumie kitu gani sasa?
Ah, shoga yangu sio mshamba. Ah, mshimo ukiwa mkubwa.
Wewe, hebu acha kuwa kama mshamba mshamba hivyo hivyo vibamia nikipiga chafya vimeruka ndo viniumize mimi. Ah, Ashura.
Shoga yangu nikuulize. Nataka nje unifundishe.
Yaani Ashura, yani hapo ndo ulipopaacha.
Yeah.
Ukija pale nyumbani mimi ninakupa darasa moja hilo. Yaani Ashura kila utaposhika mama, ngoma imenata. Kila utaposhika ngoma imenata.
Shoga yangu mimi naogopa kuumia mwenzangu. Mshimo sija kawa mkubwa kawa shimo la choo hata sitaki.
Wewe naye achaga ujinga, uumie nini? Mbona mimi niko kawaida tu. Unasema mimi nimeumia?
Shimo itazidi kuwa kubwa.
Ai. Maneno hayo. Kama ingekuwa hivyo basi tusingekuwa tunazaa.
Wewe tulia, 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 tulia. Wewe umeshushwa au umetokea wapi? Haki ya Mungu mtoto wewe ni mzuri kuliko kawaida. Nimetembea, nimezunguka huko kote, nimepita wapi? Haki ya Mungu sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe. Wewe mwanamke umeivuruga akili yangu. Hebu unaitwa nani? Ninapouliza hivi inabidi uniitikie basi, unichangamkie basi. Watu wanaume kama sisi hatupatikani ovyo ovyo.
Yaani swala linakuja pale ambapo mimi naona sikuelewi, unaongeongea tu.
Wapi unielewi? Ndio maana yani ni halali kweli kuto kunielewa kwa sababu yani wewe ni mzuri, maana mimi nimechanganyikiwa. Ndio maana unaona wakati mwingine naongea ongea na scratch na scratch vile, kwa sababu nilivyokuona unatokea kule, wewe mtoto wewe umenitisha, ni mzuri vibaya mno. Sasa sikia, nisianze kuletaleta mambo mengi mengi. Mimi nimekuelewa kinoma. Wakati natoka kule na kuona ise, naona kama malaika ndo ameshuka. Sasa sikia, mimi nakuhitaji. Alafu pia nafikiri nyinyi warembo kama nyie mna vitu ambavyo mnavitakaga nyie, alafu mimi hivyo vitu ninavyo mimi mwenyewe. Niko vizuri. Umeelewa? Nikuonyeshe? Eh? Ngoja nikuonyeshe tu kwanza hii. Niko vizuri. Eh? Kuhusiana na six pack. Unaona? Hiyo yote niko vizuri. Nyama zilivyokaa. Eh? Sasa sikia. Mimi nakutaka. Nafikiri umeona kila kitu kilivyo.
Kwa hiyo wewe umenipenda mimi
sana. Yaani sio kukupenda, yani imekuwa uchizi sasa.
Utaniweza?
Mimi? Hata usiongee, mimi naweza kuliko kawaida. Hata ukitaka masaa 8, 24, mimi niko vizuri. Mimi nahitaji kama vipi mazingira nini? Tumalizane.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Kipele.og. Hilo ndio jina ambalo maarufu watu wananijua. Najulikana Tanzania kote.
Oh, Kipele. Sasa Kipele, mimi kawaida yangu uwaga mwanaume akinitongoza siku hiyo hiyo naenda kufanya naye mapenzi. Huwa silazi damu.
Kweli? Ah, yani hapo ndo umenikosha kweli yani. Mtoto wewe. Basi tufanye twende. Au?
Tuliza munkari. Sasa iko hivi. Nataka unisubiri hapa hapa. Naenda tu nyumbani mara moja, naenda kuchukua kanga na vitu vingine vingine. So narudi sasa hivi na kukuta hapa hapa.
Vitu vingine vingine vinini hivyo?
Ah, wewe usijali, si maandalizi tumekutana tu. Kwa hiyo utanisubiria hapa chap, naenda narudi.
Au sio? Basi fresh, fanya haraka haraka ujue time hii, alafu mimi naenda mpaka masaa 8.
Usijali.
Niko vizuri.
Sasa hivi narudi.
Au sio? Haya, poa, haina shida. Mwah. Nakupenda wewe. Ah! Haki ya Mungu mtoto ataniua huyu leo leo.
Wewe bwana, mambo yako unayofanyaga mimi sipendi.
Kwa nini yule mtoto wewe kila siku unakuwa wa kwanza eh? Unamchosha sana bwana. Hadi akija kwangu mimi anachoka, hadi anakuambia mimi nimechoka. Tunaenda kidogo tu anachoka. Kwa sababu gani wewe unammaliza mtoto yule ndani bwana?
Vijana nyie hamjajua jinsi ya kuandaa. Ndio maana nakwambia hivi, yule ananipenda 88%. Nampa surba.
Hapo wewe ukome. Suluba gani unayempa wewe? Eh? Unajua mimi nakujaga kukusikiliza.
Ah, unakujaga?
Nakujaga namsikia mtoto anapiga kelele kama anapigwa magongo mule ndani. Anapigwa kelele. Sasa unapokujaga kunichosha na kunikera. Unaposemaga umechoka, yani pale ndo unanichanga. Nasema unachoka vipi wakati mimi mwenyewe burudani haijaisha? Unachoka sasa.
Mimi sichokagi bana, kumbe usikiagi vizuri.
Unasema nimechoka na kusikia.
Huyo. Legea. Wow. Wow.
Hebu niache bwana na wewe hapa. Mimi nishatoka huko, nishavurugwa vurugwa huko, watu washanibadilisha rangi.
Nini tena?
Yaani mimi nakutana mpumbavu mmoja barabarani kule, anaanza kunitongoza, ananishikashika maziwa mimi. Mimi naambia mimi na wanaume zangu wawili, ananiambia wanaume zako maboya tena mabwabwa, mimi nafanya kitu chochote. Yaani mimi nakuzalishwa barabarani mimi, eh?
Wewe Kapondo.
Hivi
Kapondo. Kapondo. Kapondo mimi sitaki bwana.
kwanza unamuelewa vizuri?
Sitaki. Nakuuliza unasemaje?
Eh?
Repeat again. And wekesi, repeat again. My soul, my dear, repeat again.
Hivi nyie mibichwa chura ambacho nimeongea hapa mjaelewa kitu gani? Nimeongea Kiingereza, sasa nimeongea Kiswahili. Kuna mtu kule anaforce mapenzi, amenitongoza kwa lazima, mimi simtaki.
Kapondo. Kapondo nanijua mimi. Sasa leo Kapondo, kama ulikuwa utanijua vizuri mimi, mzuka wangu asilimia kubwa mimi moyo wangu ukoje? Moyo ushafanya puvu puvu puvu. Yaani nikifika kule mimi navunja na huwa. Kapondo nipe squash Kapondo.
Left.
Nipe squash. Twende nipe squash.
Right.
Nipe squash.
Left.
Nipe squash. Nipe squash.
Left.
Nipe squash. Nipe squash.
Tunapoteza muda. Twende.
Ah, sorry. Let's go now. Take it. Wewe unanijua.
Ya Mungu nilikuwa na ukwiru aisee. Mwaka mzima sijagusa ile kitu.
Sasa tunaenda. Ah. Wewe njoo hapa kijana.
Kuna nini tena?
Hebu njoo basi. Mbona unaambiwa vitu unataka watu wagombane wewe? Si vitu vya kawaida unaambiwa hapa. Haya, rudia tena uliomwambia huyu. Nakwambia rudia kumwambia huyu ulivyomwambia.
Simjui huyo.
Umjui mshenzi wewe eh? Kwa hiyo sasa wewe ulichokifanya, ngoja kwanza hapa tukusulubu. Kwa hiyo sasa wewe, huyu mwanamke anakuja hapa, wewe unamuhisi kama ni mdangaji, mwanamke ambaye anajiuza, mwanamke mwenye busara zake na heshima zake, anapita vizuri. Unahisi upo kimboka eti eh? Unautaka wewe, kumbe unautaka, tumegundua unautaka wewe.
Huyo
Huwezi kututongezea demu wetu mshenzi wewe. Kwa nini wewe malaya sana wewe, mshenzi wewe eh?
koti yangu kwanza hii. Koti yangu hii ujue.
Una koti gani wewe?
Wewe, subiri kidogo.
Koti gani mie buku?
Subiria.
We, miwani yangu hii ujue.
Mpaka akudanganya. Una nini ulichotuzidi wewe
Oya bwana, makofi hayo ujue. Makofi haya. Huyo simjui mimi, huyo simjui.
eh?
Kawaongopea huyo mimi simjui.
Hawezi kutuongopea wewe. Sikiliza, huyu ni bwana miaka mingapi? Hata mdanganyi. Soma, stand up. Huyu unajua niko naye miaka mingapi mimi?
Alafu sasa alivyoniambia huyu, mimi nimekutana naye.
Hmm? Eh.
Kwenye kukutana naye akaanza kunitongoza.
Where?
Nikamwambia nina wanaume zangu hawa wawili.
2 here.
Sasa yeye alichonijibu ni kubwa kuliko kwamba hawa wanaume zako wawili kwangu mimi ni mwabwabwa, naweza nikafanya chochote.
Huyu muongo huyu.
Ulivyomwambia?
Unaitwa nani?
Sasa kichwa hiki, kichwa hichi, ujue kichwa hichi ujue.
Unaitwa nani?
Wewe jina.
Jina, taja jina.
Haraka.
Unaitwa nani?
Nitakuingiza kidole cha masikio. Nitakuchokonoa huko kwenye masikio, mshenzi wewe. Jibu naitwa nani?
Unaitwa nani?
Anaitwa kipele.
Kipele. Ah, sasa leo Kipele.
Hebu sema kwa sauti kuwa kipele kimepata mkunaji.
Sema.
Kwa sauti kijana.
Sema haraka kabla sija kupiga roba la huku na kupiga hiki kiganja pap. Unasikia maini yanakopa sana.
Huyu unaweza kuua hapo.
Mimi nakuua. Kuua mbona ndo kazi yangu. Sema kipele kimekunwa.
Kipele kimekunwa.
Ehe, sasa wewe ndo kipele na leo sisi tunaenda kukukuna. Umenisikia vizuri wewe? Unataka kukunwa, si ndio? Kipele cha wapi kwanza?
Wapi wewe? Wewe sio uko.
Nitakishika, nitakishika, nitakishika.
Eleza vizuri kipo huku.
Bwana
Kipo huku.
Pumbavu nini wewe?
mnamchelewesha chelewesha, akamtumbueni hicho kipele.
Sikiliza. Brother, hapa ni kipele kimeumana. Kipele kimefanyaje? Kimeumana.
Sasa mnanipeleka wapi tena?
Mdogo mdogo, tulia.
Wewe.
Tulia, kipele kimeumana. Tulia wewe. Tulia. Tulia, nitakutuma. Ngoja. Hapo mbona ana joto huyu?
Anajua.
Eh, uone joto hii?
Ana joto sana huyu, linanukia joto. Wewe, naomba tusikilizane vizuri kabisa. Inuka, let's go.
Mdogo wangu kila siku unanikosea heshima eh? Niko nimepumzika, napata burudani na mtoto mzuri. Huchelewagi kuleta makusudi yako ili kunivurugia tensheni yangu kwenye tendo la ndoa.
Kapondo, mimi sipendi bwana unitambie mimi. Nimeshakwambia zamu yako imeshakwisha. Kwa nini unang'ang'ania kitu gani kwa huyu mtoto bwana? Hebu niache mimi kidogo nijistiri mimi. Mwenzako kachupa kamejaa, nitaenda kutolea wapi Kapondo? Mbona unafanya vizuri bwana? Mbona unajua mwanaume akishafika katika hii hali mimi niko magumu mimi, niko mabovu, na upilu. Sipendi Kapondo, toka. Let's go. Vipi bwana?
Mfano, mbona una adabu? Eh? Nimelala na mke wangu na mnufaika. Eh? Muda wa usiku wa kukumbatiana, kabaridi yako nakasikia. Eh? Mwezi wa ngapi? Mbona ujiongeze kijana? Jijumlishe basi. Eh?
Usiniambie mimi uchenzi huo. Bwana mimi sipendi ujue. Mimi sipendi dharau nakwambia. Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi napambana kiasi gani ndugu yangu. Hebu nihurumie basi kidogo bana. Ondoka nje bana, nipishe mimi. Mbona kwenye zamu yako usifanye hivyo bana? Mimi nime Kapondo mimi sitaki.
Ah, wewe bwana tuheshimiane.
Sitaki mimi.
Tuheshimiane.
Unajua sinzingua mimi.
Mfano.
Toka nje. Kapondo nitakuwa mimi. Kapondo usi Kapondo nitakuwa mimi.
Ji.
Kapondo nitakuwa.
Uwe na adabu bwana. Ji. Wewe utaniua wewe.
Jamani, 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 nyie mna shida gani?
Niache. Kapondo vipi bana sitaki.
Mbona vurugu?
Vurugu ni kwa sababu niache niongee mimi sitaki. Usinichefeche mimi sitaki. Mimi hapa eti bebe yake eti mimi hapa muda wangu kama unavyojua umefika. Mimi hapa inabidi sasa nikae na wewe kwa vizuri, nikae kwa amani. Sasa muda wake umeshaisha, lakini kutoka anakuwa mgumu. Mimi sasa hapo ndo ananichanganya. Sitaki bwana, niache kwa nini bwana? Sitaki. Mbona unanichukulia mimi sitaki bwana.
Tulale bwana.
Hebu nendeni nje. Toka toka toka.
Toka bwana.
Nendeni nje, toka nje. Sitaki kumwona mtu humu ndani yake. Toka. Haya. Nenda nje. Nyanyuka.
Lakini babe sasa
Eh.
Nendeni nje, sitaki vurugu.
naomba uende, naomba samahani ndugu yangu, nitakupiga mabao.
Nendeni. Nendeni nje, sitaki kuwaona.
Toka bwana,
Nenda wewe.
Sasa baby, lakini mimi zamu yangu baby, alafu unang'ang'ania niende nje, mimi naendaje bwana?
toka bwana.
Mimi sipendi baby. Mnanionea au kwa sababu mimi ni mnyonge eh? Mnanionea ndo maana nishajua. Nitaenda kumwambia mama, nitaenda kusema kwa mama.
Toka bwana.
Kapondo sitaki.
Utaniua bwana. Mke wangu tulale.
Kapondo toka nje, nitakupiga kichwa.
Amesema tutoke.
Na hivi na upili.
Wewe.
Toka basi.
Wewe. Wewe.
Toka toka. Kapondo.
Toka bwana.
Toka.
Nista.
Toka.
Mke wangu nisaidie bwana.
Toka Kapondo.
Bado sijamalizia.
Toka. Kapondo.
Mfano.
Kwa nini wewe unaangalia kuna nini? Ondoka. Basi niache mimi sinatoka mwenyewe bana. Kapondo sinatoka mwenyewe sitaki. Kapondo bana hii. Kapondo niache basi. Niache basi. Kapondo mimi sitaki. Baba ananibeba. Jamani, niache ananibeba mimi sitaki. Jamani. Jamani. Jamani.
Hivi Kapondo, inawezekana vipi wanaume wawili mkatembee na mwanamke mmoja au mumuoe mwanamke mmoja? Inawezekana vipi?
Mbona hilo ni nyepesi sana hilo sisi kwetu. Eh?
Jepesi. Kapondo, mbona wanawake wapo wengi eh? Tafuta mwanamke mzuri, ishi naye.
Sasa mambo yanakuhusu nini?
Hayanihusu, lakini nataka nijue mnalala naye vipi mwanamke? Yaani mnajigawagawa vipi kwa mfano?
Mbona ile jambo jepesi sana kwetu? Hmm? Ratiba mke watu ashatupangia kuwa katika siku 7 za wiki, siku 3 Kapondo atanufaika, siku 3 mfano atanufaika. Na ile siku moja inayobaki ni mapumziko, lakini mke wetu akituhitaji kwa siku hiyo hiyo basi tunanufaika wote, kwa sababu ni siku ambayo haigawiki. Eh? Anaweza kutumika kwa dakika kadhaa huku na kwa dakika kadhaa huku. Ili mradi kila mtu anufaike na mwili wake.
Alafu isitoshe hata mimi pia nipo. Nafaa kuwa mwanamke wako. Kwanza kwangu utakuwa unaichapa kila siku kuliko huko, yani mara sijui siku mbili, sijui siku tatu, sijui nini kujibanabana. Mimi pia nipo nafaa, naweza nikakulea nikakuchukua kakaa kwangu.
Unazunguka, unazunguka, kumbe unamtaka handsome wa mtaa kama mimi. Eh?
Sio ujinga, ila tu mimi nimekwambia kwa sababu yaani mimi nahisi kama unajibanabana huko. Maisha gani, mapenzi gani hayo? Mimi nipo, unaweza ukaja kwangu, eh? Una shida gani? Kwani mimi na kasoro gani kwamba mimi siwezi kukuhudumia au? Mimi nipo peke yangu, njoo tuishi. Kuliko huko unajibanabana.
Nafasi imejaa. Mimi nampenda sana mke wangu. Nampenda sana.
Jamani. Mbona mimi nafaa?
Ah, sijakataa, unafaa kwa wengine lakini sio kwa Kapondo mimi. Ah, mke wangu.
Aya, vipi saizi jua kali hili chini ya mia shoki na wanaume za watu?
Hamna. Nilikuwa naongea naye tu kawaida, kuna vitu nilikuwa namuuliza.
Ananiuliza wapi huyu mke wangu? Eh? Mbaya zaidi huyu alikuwa ananitaka mimi, ananitongoza, eh? Mwanaume rijali.
Kweli nimeamini mchawi ndugu. Yaani wewe Ashura shoga yangu, BFF wangu, udugu wangu, msiri wangu. Leo hii wewe kuja kumtongoza mume wangu na unajua kabisa huyu mimi mume wangu mimi na mimi shoga yako, unakuja kumtongoza mwanaume wangu kweli?
Hivi katika akili yako, mimi naweza kukutongoza wewe, shogangu? Kwani mimi sijui kama mume wako? Nikae kabisa nimtongoze. Ona akili wewe? Mimi nakutongoza kupeleka wapi wewe? Eh? Nakupeleka wapi? Mbona mgombanishi? Sasa shogangu, sikiza nikwambie kitu hicho kimoja. Chagua. Kukaa na janome lako malaya au kuvunja udugu wetu. Mbwa wewe. Nyoko nini nyo?
Huyu ana akili timamu eh?
Hivi kumbe Kapondo wewe ni malaya?
Mke wangu, mbona unanichafua? Tangu lini nimekusaliti mimi? Eh?
Wewe ni malaya. Kwa sababu gani? Unajua mimi yule ni rafiki yangu. Na unajua kabisa, yani unajua kabisa mahusiano yangu ya mimi na yule. Alafu eti leo hii Kapondo unakuja kumtongoza rafiki yangu. Kweli Kapondo, unakosa nini kwangu?
Kila kitu unapata.
Mbona umeamua kunizalilisha kiasi hichi? Yaani Kapondo, mimi mara 10 niishi na mchawi, sio kuishi na malaya. Sasa wewe Kapondo, dawa yako iko jikoni inachemka.
Mke wangu, mimi sijafanya.
Wewe mbwa wewe.
Mke wangu, mimi sijafanya bana, eh?
I say wewe ni king'ang'a. Yaani ukomi tu.
Nikome nini? Nikome nini wewe mtoto mzuri wewe usichokielewa? Mimi ni mtu ambaye nakupenda. Hafu habari za kuongea ongea za kule achana nazo bwana. Leo ni siku nyingine.
Kweli huu ni mtihani. Yaani zile shulba zote za siku ile. Nginja nginja baba, unabinuliwa binuliwa, umetanuliwa kama kuku wa kienyeji amebanikwa jikoni, lakini leo hii yetu umenisimamisha tena.
Alafu wao wanavyosema kwamba sijui walimepeleka kule wamenibinua binua, ni waliongea tu huko ili kwamba wao waone kwamba wao wanafaa. Hawakufanya chochote walivyonipeleka kule. Mimi kwanza mimi nimeonyesha mwamba wangu, halafu nikaanza kuwarukisha kichula kichula. Ila walichofanikisha tu ni kitu hichi kimoja ambacho kwanza walivyofanya mimi niliumia sana. Kufanikisha kunipaka mafuta kiunoni hapa. Sasa mimi nikaonyesha mwamba wangu, mimi nilibutua watu pale. Kwanza ukumuona alivyokuja na nani yake hapa na nundu.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe wale uwaogopi?
Show yake. Nani?
Nya simama mbwa we.
Bebe, bebe, vipi?
Yaani yule sistimu ndo ile ile ya kunitongoza na akasema nyie hawaogopi mafisi tu.
Mbuta nanga mesinga masaka mapala mapala makolokolo mabumbumbu amesemaje?
Amesema hivyo nyinyi hamwezi kumfanya kitu chochote.
Bebe nipe leo. Nipe chao, nipe chao. Nakuja bebe. Bebe, nakuja.
Tulia, tulia. Kijana, eh? Tulikuwa tumesha kuona muda na nilijua tu nitakukamata. Wakati wewe upo na mke wetu, mimi na mfano tulikuwa tumesha kuona. Kwa hiyo nikamwambia mfano awe nyuma yako na mimi niwe mbele yako. Na nilijua tu tutapita hii njia. Unaona? Sasa leo tunakufanya kama tulivyokufanya siku ile.
Baza. Bwana naomba unisamehe bwana. Kama mimi nakuahidi mimi sirudii tena, yani sirudii tena kumfuatilia mke wenu, sirudii kabisa yani. Naomba unielewe. Si ile tu shetani amenipitia tu.
Nyamaza! Nakupa onyo ya mwisho. Kaa mbali na mke wetu. Kaa mbali na mke wetu.
Mke wenu.
Aya, chomoka, pumbavu. Toka. Mjinga mmoja wewe. Mtoto anataka tusumbue sana huyu. Na mara ya mwisho na kuonya.
Na kuonya kwa mara ya mwisho, mjinga mwepesi wewe.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Eh?
Yuko wapi? Yuko wapi nakuuliza yuko wapi?
Ah, yule dogo nimemwachia bana. Tuachane naye, nimempunguza, ameshaahidi kuwa hatumfuatilia tena mke wetu. Kwa tuachane naye bana.
Kapondo wewe una akili kweli wewe Kapondo wewe?
Ah, nina maji au?
Kapondo wewe una akili? Huo wema umeanza lini wewe Kapondo? Tumekaa chini tumesema kwamba yule mtoto Kapondo inabidi tumfanye kama tulichomfanya siku ile. Sasa Kapondo unamwachia vipi bwana? Kapondo mbona unataka kunikera? Mimi nimetumia nguvu nyingi. Hapa nilipo mimi nishatoka. Hapo bado unamwachia mtoto. Hivi Kapondo unamaanisha nini? What is this? What is this?
Pole mke wangu.
Kapondo unaongea na mimi bwana.
Angalia mke wetu anavyohemea juu bana. Eh? Lazima mjali afya yake.
Anaemea juu. Eti baby, eti mimi hapa pale nimepambana kweli kweli kumpata yule kijana pale, wakati nimesimama na wewe tulipanga kabisa na Kapondo tumfanye kama tulichomfanya siku ile, tuchukue mafuta yale tuyapake. Hapo sasa hapo Kapondo eti amemwachia eti
Ha?
Na ameahidi kwa hata kufuatilia bana. Ameahidi hata kufuatilia.
mbebe.
Wewe una akili kweli wewe?
Kapondo una akili? Hauna akili kabisa. Kwani Kapondo tulia, tulia, kimbia Kapondo. Kapondo unapokimbia unanitega.
Mbona unanikimbia? Unaniogopa wewe?
Niache bana Kapondo, sijisikii kuongea mimi.
Punguza basi mwendo.
Ole wako Kapondo ugeuke.
Wewe.
Wewe ndo utageuka.
Wewe.
Naenda kukuchongea kwa nani, kwa mke wangu.
Ndakuona.
Anayo nimerudi hivi.
Unaona?
Sikiliza bana Kapondo.
Wewe.
Tukatokee kale, tukakatongoze. Alafu iwe siri yetu. Sawa? Sawa. Kapondo. We, Kabinti. Kabinti. Kasimama basi. Kasimama kule na wewe. Kwa lazima tuwe wote. Kwa vipi?
Vipi?
Sasa mimi hapa unavyoniona mimi ni witch doctor.
Yeah, yeah.
Ni doctor mkubwa sana mimi. Nishatibia hadi wamama wanayetaka kuwa express. Huyu hapa huyu ni mwalimu.
Yeah, yeah.
Mwalimu mkubwa huyu, vinapanda Vingereza, mambo ya stupid.
Yeah. Of course, yeah, no, yeah.
Mpe kidogo Kiingereza.
Yeah. You, yes, no, English? Yes, yeah.
Alafu mimi nachana. Licha hivyo mimi nachana pia. Yaani mambo ya kusema kwamba amekuja kwa kabinti, kabinti kalisimama, nikaja nikakashika, nikakasimamisha, ghafla nikashtuka, kaanza kutuangalia.
Yo. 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 Ah, umeua.
Asante.
Mfano kiboko wewe.
Unaona huyu hapo unapomwona ni mwalimu. Sana. Sio mtu wa kawaida huyu.
Oh, sasa mnaniambia mimi vinanihusu nini?
Hapa yatakuhusu tu kwa sababu sisi wenzako ni watu na nusu. Yaani lisilokuhusu ndo tunakupelekea.
No. Sawa. Sasa
Wewe ungewahi nyumbani kwa sababu haya mambo najua sio mazuri kwa binadamu, sawa?
Yeah. Na wale wangekuzuru kabisa.
Kwa sababu mimi nimekutetea, nilimpiga panchi.
Na huyu ni hatari.
Alafu nikamfeketua.
Utaniumiza wewe. Ni hatari sana.
Ehe, mnafanya nini hapo?
Sisi tulikuwa tunarudi nyumbani kuwakuta vijana wanataka kumvamia binti mdogo. Unaona sasa unamjua mfano? Akuwachelewesha. Akuwachelewesha.
Nilimpiga kichwa.
Na yule naishi yule atakuwa mochwari sasa hivi.
Piga kichwa sana.
Amemshurukia. Ulimng'ata meno kwa meno?
Meno nilimng'ata pia. Nilimng'ata kwa hapa.
Ah, wapo. Sasa basi binti hawai nyumbani.
Wai.
Ah, subiri kwanza. Eti mlikuwa mnaongea nini hapa?
Hapana, hao wamekuja hapa, wamefika kajitambulisha kwamba huyu ni dokta na huyu ni mwalimu.
Ah, bana mimi. Doctor kidogo inter.
Aya, wewe mwenye kikofia kama ganda la chungwa, huo daktari umeanza lini?
Huyu kidogo atonto bana. Hakusikia vizuri.
Wewe bichwa chura, ualimu huo tangu wapi?
Yeah.
Si ndo hapo?
Ni huyu ndo wewe.
Wewe hapo.
Wewe ndo usema.
Wewe hapo. Kapondo wewe hapo.
Mfano.
Au basi huyu ndo mwalimu.
Huyu mwalimu wewe. Mwalimu, mke wetu mwalimu.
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 Yaani kufumba na kufumbua, sitaki kuona fito zenu za miguu. Yaani chap, mpotee nyumbani. Moja, mbili,
Wewe.
pumbavu, watu wazima ovyo. Ah, binti nenda nyumbani.
Haya, kwaheri.
Tena siku nyingine hata akikusimamisha usije ukasimama. Hawa mafisi hawa wanakula mpaka mifupa.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Haya.
Tangu jo.
Maskini.
Yaani Kapondo, hizi ratiba mimi bwana zinanichanganya. Mimi siwezi mtu mzima kama mimi nikapangiwa ratiba za kitoto kama vile bwana. Haya mambo yanaenda ku exchange mingi. Afu yakibadilika kama hivi mimi nakuaga yani uzio wote unakaba.
Sasa wewe ratiba ya mke wetu ina shida gani? Eh? Ina tatizo gani ile ratiba?
We Kapondo, mimi mwenzako napenda sana chini mimi. Yaani ndio maana hata hela zangu sikai nazo. Mimi napenda sana Kapondo. Alafu nikimchagua mwanamke mmoja, sipendi yule mwanamke awe na mambo mambo mengi. Mimi nataka kila muda niwe nayo. Ili akili yangu hata ikae sawa Kapondo. Lazima mimi nichalaze.
Muda wote.
Sasa mimi nakaaje ananipangia ratiba ya kifo namna ile?
Mke wetu huenda ameona kuna baadhi ya viungo vya mwili vimechoka. Anahitaji muda wa kuvipumzisha. Ndio maana nimekuambia siku moja kwa wiki kila mmoja, ili baada ya zile siku 5 zinazobaki apate namna ya kurudisha baadhi ya viungo vyake vya mwili vikae bora. Na ulivyo king'ang'a wewe, ukipanda ushuki, ukipanda ushuki. Eh?
Sasa mimi ndo napenda hivyo. Ndo napenda Kapondo. Lazima nionyeshe mwanaume lijali. Hivi wewe nikwambie Kapondo, kile kipochi manyoya kile nikikishika ukaanza nikakichezea chezea na nashukaje mimi? Nashukaje mimi? Mimi sijawahi vile, ndo napenda mimi. Vile mimi ndo napenda kitu ambacho yani yule mwanamke bana yule kuna kitu anacho special sana. Special for you.
Kwa hiyo unaamua nini sasa juu ya ratiba?
Mimi naona sasa yeye anatuambukiza sisi tukadange.
Sio mimi, labda wewe mwenye tabia hiyo wewe.
Mtadanga mimi bwana, sipendi.
Una jeuri hiyo, una jeuri hiyo wewe.
Najua na jeuri ndio.
Jua.
Huyu hapo bwana, kama sitaki bwana. Sitaki mimi.
Ulivyomuoga.
Sitaki bwana mimi. Wewe vipi bwana?
Una jeuri yoyote. Unaona?
Jeuri ninayo. Hivi nikwambie wewe Kapondo. Kuna vitu mwenyewe mimi ananifanyaga mwenyewe Kapondo.
Eh?
Hivi hujawahi wewe Kapondo?
Baadhi ya vitu mimi wasisemi vingine.
Yule ananing'atang'ata mimi, ananing'ata mpaka mimi sijawahi vile vitu mimi nilivyoona wapi mimi toka nizaliwe sijawahi mimi hata mwanamke ananing'atang'ata mimi nabaki hivi.
Yaani
Kapondo napigaga kelele mimi.
Eh?
Napiga kelele sana mimi.
Sema mimi si nimepevuka akili, sio kama wewe, si unanifuatiliaga, unakuja kutega pale. Sasa mimi mtu mzima kidogo nakaa pembeni.
Wewe hujawahi kumuona kama ana alama hapa?
Wapi?
Hapa mapajani upande wa kushoto.
Sijafuatilia.
Mimi huyo sio mng'ata.
Ulifanyaje sasa? Kisa?
Asilaha. Inazidi mimi napiga kelele mimi mwenyewe. Kapondo mimi wewe usikiaje? Sasa mimi nafikiri mimi mchezo. Kapondo mimi usinichukulie bwana hivyo. Mimi mwenzako ni washawasha.
Tangu muda na uzimu.
Kwa hiyo shoga yangu umenunia kisa mume wako.
Hivi unajua wewe Ashura unazungumza tu kiurahisi rahisi. Hata kama ungekuwa wewe ungeweza. Yaani eti wewe mtu unatoka huko na safari zako, unamkuta mume wako yuko barabarani, kasimama na mwanamke. Yaani wanapiga story, wamerelax kabisa, wamejiachia. Alafu sasa shoga yangu sichokijua. Yaani mimi nilikustiri tu kwa kuwa ni udugu wangu. Lakini laiti kwamba ndo angekuwa mtu mwingine. Ha. Yaani pale ningeenda kumvamia, ningempiga mikofi hiyo, sio ya nchi hii. Nimekustiri kwa kuwa shoga yangu.
Shoga yangu, lakini mimi nilisimama naye sio kwa nia mbaya na sio kwamba eti mimi ndo nilianza kumtongoza yeye, hapana. Yeye mwenyewe kanisimamisha ndo akaanza kunitongoza. Ila shoga yangu tuachane na hao mambo, tusigombane kisa wanaume. Eh?
Eti tusigombane kisa wanaume. Yaani mwanaume wangu kabisa ananiambia shoga yako mimi kanitongoza. Kabisa eti nilifumbie macho kisa shoga yangu. Eh? Kweli? Alafu usichokijua Ashura, mimi nawapenda sana wanaume zangu. Yaani ukitaka kugombana na mimi, nenda kachukua wanaume zangu. Ashura, mimi napenda ugomvi kuliko kula.
Basi mimi naomba tu yaishe, naomba unisamehe mimi labda tuseme ndo mkosa, yaishe tu kama zamani, kwani tununiane?
Sawa, kupita atapita na kuisha ataisha, lakini cheza na mimi usicheze. Sijui unanielewa?
Tena basi ngakupikie.
Au sio masuala ya hapa.
Yeah.
Tuondoke.
Mchana kumekucha natoa shuka kimenuka, siamini kama leo hii baby umeniacha vibaya hivyo unanikosea. Kumbuka kuna watoto wadogo nani atawalea. Moyo mashine unatia misumari na kopoa.
Au labda kuna makosa makubwa niliyokufanyia.
Mdogo wake na silei wewe.
Sana.
Unanikoshaga wewe. Kuna muda unaniuzi, kuna muda unanifurahisha.
Sana. Sana.
Lakini sasa ndugu yangu, twende mbele, turudi nyuma. Twende mbele kimaile, unaelewa wewe?
Hapo.
Mbona akili yako ni afukeki?
Sijaelewa. Sijaelewa Kapondo.
Mke wetu amebadilika sana.
Acha.
Hey, mimi jana silikuwa zamu yangu. Ola, sijapata huduma ya kijamii.
Acha. Acha bana. Mimi ndugu yangu kuna muda nakaa nawaza. Kuna muda pia nikikaa nafikiria. Kuna muda nikikaa mimi nawazua. Kuna muda akili yangu inawanjanganywa. Haiwezekani yule mwanamke mimi mwenzako ilikuwa hata dakika haizijatimia, halamu haijapiga, amenitoa nasema amechoka. Amechoka eti. Mimi mwenzako napanda hadi minazi mimi sasa hivi.
Kweli?
Ndio maana sabuni hata ndani zinaisha.
Mbona sabuni zinaisha sana hivi?
Sasa endemi.
Kwa sasa tunafanyeje ndugu yangu ili tuepukane na hii adha hii?
Yaani hapa Kapondo mimi ninachoona huyu mwanamke ametuchoka. Na kama ametuchoka hawezi kuiwezesha kwenye maneno, kwenye 20 point. Ila anaonyesha vitendo kwenye 20 point.
Nini? Kwenye? Kiingereza hicho. Umeiva wewe.
Yaani iko kitu ambacho mimi kinanishangaza Kapondo. Kapondo mimi naumia. Yeah.
Sasa fanya kitu kimoja. Wewe ni nuksi. Wewe unabidi uondoke humu ndani ya nyumba, uniache peke yangu. Nibaki kwenye utawala wa jina mimi. Wewe ni nuksi, ondoka kabisa wewe bwana.
Sasa mimi naondoka kwa misingi ipi? Kapondo sipendi. Kapondo mimi sitaki.
Sasa uondoke wewe, mtu kumchoma moto si kesi la jinai unataka kuua.
Sasa kwa nini niondoke mimi? Kwa nini niondoke Kapondo?
Wewe.
We Kapondo, Kapondo, Kapondo nitakupiga, nitakubwenga.
Wewe. Wewe, mimi nimeenda China wewe.
Mimi mwenyewe China nimekaa.
Wewe huja. Wewe mimi nimesoma ile kabreka.
Unajua Kichina yako ukiongea chishanwa. Sha, shanyiwa.
Mimi najua Kichina.
Kapondo, tenchan shongwa.
Mfano, wewe unafanya usafi huko?
Mimi bwana. Kwa hiyo sasa usafi na issue hapa mimi inaingilianaje?
Toka bana niko. Mfano wewe na nidhamu bana. Ikiwa zamu yako kufanya usafi, mbona mimi sikusumbui hivyo?
Mimi sitaki bwana, niache nikae kwa amani. Mbona Kapondo upende kumwacha mtu kwa amani bwana?
Mfano, takosea heshima.
Mimi sitaki.
Mimi nimemkubwa mfano.
Kwa hiyo sasa ndio ukute watu wamestarehe watu kwa sumbua sumbua.
Mfano unanijua vizuri.
Wewe changanyika nini wewe? Kapondo niache.
Toka bana.
Sinuki. Kapondo. Kapondo.
Wewe.
Kapondo, ukini mimi bado napenda, unasikia wewe? Usilete lomba yako wewe mwanga wewe, mchawi sana wewe. Mimi natafuta mchawi anayeniwangia humu, kumbe ndo wewe. Mchanzi kabisa wewe.
Ndio maana jia nakuona wewe.
Wewe ni mwanga.
Wewe sio wa kwenda wewe.
Je, anaone wa kwenda wapi wewe? Wewe ni mwanga sana wewe.
Toka bana.
Kapondo.
Kwambia koti lako likae vizuri muda wote.
Sasa wewe. Na wewe sasa hapa ulikuwa na nini kidogo?
Nyie mna shida gani?
Umekuja na mgeni?
Ugeni na najua ugeni nao kama kidogo.
Eh. Ni bosi.
Tuambia tupatia house boy. Ndio house boy.
Houseboy.
House boy karibu sana.
Houseboy. Karibu.
Karibu sana. Au sikutaka issue ya kazi.
Lakini ni nani?
Ajiri.
Naomba mnisikilize kidogo.
Bwana sisi kazi yoyote.
Mr. Handsome, hawa ni wanaume zangu wawili ambao nimekwambia.
Okay.
Na huyu ni mume mkubwa na huyu mume mdogo.
Mdogo cheo chako kingi.
Sasa kwani
Waume zangu,
mbwa.
Unaitwa
huyu anaitwa Mr. J. Huyu atakuwa mume wa tatu. Alafu kingine nilikuwa nataka niwape wiki 2 za mapumziko, kwa sababu hizo wiki 2 nitakuwa nipo na Mr. J kwa ajili ya kuenjoy naye. Sijui mmenielewa?
hivi kwa nini tunakufanyia hivyo? Angalia tunavyokupenda, eh? Wanaume wawili tunakuridhisha. Mnafuata nini kwa hili takataka hili? Angalia tu hivyo maexam sisi tuna shine, eh? Angalia mfano anatupia, eh? Uone? Sasa unamfuata takataka huyu.
Yaani kitu kingine wewe unajua kabisa. Hii ni kitu wewe unajua.
Inakuwa hapana bwana. Hapana.
Matapeli.
Hapana bwana, hapana. Mimi naijua hii issue. Nikwambie kitu. Mimi najua ni watu wale wa mtandaoni hawa.
Eh?
Malabite hawa.
Eh?
Wanalamba lips hawa. Ndio kina Lavalava hawa. Si ndio hawa? Alitrend sana, namjua huyu. Namjua kabisa mimi.
Kwa hiyo nyinyi mnanipangia mimi cha kufanya, si ndo manake? Yaani nyumba ya kwangu, mnaishi nyumbani kwangu, mnakula bure, mnalala bure, mnakunya bure, mnajamba bure, alafu eti bado mnanipangia cha kufanya ni nini? Naomba mnisikilize. Maelezo ndo hayo hayo niliwagaia. Wewe Nyamtumbo, toa tumbo na wewe sogeza kikofia pembeni. Toa bichwa lako hilo.
Muone ndio na shati lako jekundu kama zimamoto. Wewe umefiwa. Na shati lako baya la Aunty Paulina.
Alafu zimamoto baba yake. Mimi nasiniite zimamoto mimi. Wakati naheshimika huko mtaani mimi naitwa Handsome. Ninaniita zimamoto.
Nyekundu haya.
Hebu niache na wewe. Wewe mbona umefiwa? Umefiwa wewe.
Una adabu bana.
Umefiwa.
Sijafiwa. Uone mimi nakutupia.
Unatupia nini wewe?
Unaona?
Unatupia nini Kapondo?
Uone?
Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni safari ndefu. Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni safari ndefu.
Kuachwa ni shughuli pevu. Mbaya zaidi.
Ukiangalia naye kuacha, wakati huo ushamwacha. Moyo wangu unaniuma Kapondo, mimi sitaki. Kapondo mimi jamani.
Kwa nini?
Nitaishi mimi. Kapondo hapana. Kapondo naomba kitanda nilale. Nasikia usingizi.